Kwa mfano, kuna vijana ambao tumewakamata wapatao 10 pia tuliwakamata kule Tarime. Wamehifadhiwa mahala fulani kwa ajili, lengo ni kufanya fujo. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari, kimsingi kwa tathmini ni kwamba yaliyokuwa yanaandaliwa na baadhi ya viongozi wa siasa ambao ndio wadau tunawaamini wanatakiwa advocate swala la amani, lengo lao lilikuwa ni vurugu na uharibifu mkubwa nchini hapa ili nchi isitawaliwe, ili nchi isitawalike. Na walikuwa wanafikiri kwamba kwa kufanya hivyo wanaweza kujua kupata uongozi. Labda walishafanya tathmini wakajua kabisa kwamba tukienda kwa swala la kupiga kura huenda tusipate huo ushindi. Lakini ninaangalia vyombo vya nje vinazungumza, wapo wanazungumza, wanasema walitaka wafanye maandamano ya amani. Waandishi wa habari, nyinyi ni mashahidi. Kama vurugu zilizotokea Pemba kubwa zile wakati wa kusambaza vifaa vya kupigia kura, askari polisi, askari wa ulinzi ameuawa na silaha imechukuliwa. Mabomu karibu 10 na kitu yamekamatwa ya kutengenezwa kwa mkono. Alafu wanasiasa hao hao wanasema wanataka kufanya maandamano ya amani. Sio kweli. Yale maandamano walikuwa wanataka kuyafanya, ukifanya analysis, yalikuwa ni maandamano ya kuhakikisha kwamba wanafanya fujo, wanaleta uvunjifu wa amani, nchi haikaliki. Labda waliamini wanaweza kupata nafasi ya kushika dola. Lakini chukua nafasi hii kwa kweli kuwapongeza sana viongozi wetu wa dini, vijana wa Kitanzania, vyombo vya dola na Watanzania wote wanaotakia nchi yetu amani. Walikuwa makini, hawakuweza kuingia kwenye ule mtego ambao walitaka kutuingiza. Lakini kikubwa nilikuwa nawaambia vijana siku zote kwamba usikubali kuingizwa kwenye mtego alafu wenzako wakakuacha unapata shida wewe na familia yako. Nafikiri hayo niliyasema, sasa wanayaona. Kwa sababu kuna watu watuhumiwa zaidi ya 250 na kitu wako mahabusu, 254 kwa swala zima la uchaguzi. Lakini baadhi ya viongozi waliosababisha hayo wako wapi? Wamewaachia shida, wamewaachia tabu. Kumbe wanasema wakati mwingine sikio la kufa halisikii dawa.